Vitu huwa havielezwi, ama kama vinaelezwa ni katika tafsiri ambayo wengi hatuipi uzito. Kuna mifumo ya kawaida ya kimaisha, lakini kuna mifumo ya kimwili, mifumo ya kimungu, mifumo ya kiroho. Kwa sababu kama wewe unaendesha maisha yako kama wewe, mwili ndo serikali inayokuongoza. Roho wa Mungu anaingia katika mwili wako wewe. Atatumia viungo gani? Automatic atatumia viungo hivyo vya mwili. Atatumia mifumo ya mwili huu. Kwa hiyo mifumo hii ya mwili ni mifumo ya rohoni. Kuna muda unaweza kuhisi ngozi inasisimka. Kuna muda unaweza ukahisi mfumo wa ubongo. Ubongo hauko vizuri. Basi unashtuka. Macho, pua. Kwa hiyo lazima ujifunze namna gani ya kutumia vizuri mifumo hii ambayo Mungu amekupa. Tumia macho yako vizuri. Ona, ona kweli, usije ukadanganywa. Pua, ngozi, nusa, hisi panapotakika kuhisi. Tambua, yani utambue vile vitu viende kwenye ubongo, utafsiri kwa wakati. Kuna wakati unakuta mifumo ya kidunia, namna gani watu wanaishi, namna gani mambo inakutawala zaidi mpaka unasahau sasa wewe mfumo wako wewe unataka nini. Tumia vizuri mfumo huu, tumia vizuri mwili wako. Na maisha mwili. Huu mdomo unatumika vibaya. Mdomo umejaa matusi, umejaa, yani nafikiri unanielewa. Kwa kwanza tumia mwili wako vizuri. Masikio yasikie vizuri, usije ukadanganywa. Kuna vitu yani ambavyo unaweza ukatumia akili yako wewe, lakini utakuta mfumo wa dunia umekuelemea. Unaangalia watu wanaishije, watanionaje, watanicheka, unapotea. Kuwa mtu wa rohoni. Fanya meditation ya rohoni. Sema na roho yako. Tumia mifumo hiyo hiyo kwanza. Amini mifumo yako kwanza kabla hujaishi mifumo ya kidunia. Naitwa Wilson, tukutane wakati mwingine katika elimu nyingine. Hii ni UremboCorner. Mahali hapa panatumika kushape na kufanya ujaribu kutafsiri vitu vya kidunia, vitu vya maisha ambavyo vinaonekana kuwa vigumu viwe vyepesi. Tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu. Usisahau kunifollow katika mitandao mbalimbali, Facebook, Instagram, TikTok, utanipata. Naitwa Wilson, hii ni UremboCorner. Asante.